2026 Aprili 16, 99.2 ni Deliverance FM Radio, lakini pia waweza kutupata kwenye Radio Box, YouTube, Facebook, Instagram na TikTok. Na siku zinavyozidi kuwa tele ndivyo tunavyozidi kukufikia msikilizaji wetu, na hii ni katika kukusogezea huduma ya Injili na redio pia. Hapa ni ndani ya kipindi cha Kurasa Zangu ambapo nitakujuza mengi yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia kurasa za nyuma na mbele ya magazeti yaliyotufikia mezani hii leo, ambapo tutazisasambua vilivyo. Na magazeti yaliyotufikia mezani kwa sasa ni Nipashe, Mwananchi, Mwananchi Huru wa Machinga, Tanzania Yetu, Tanzania Leo, Zanzibar Leo, Habari Leo, Uhuru, Mwanahabari, Raia Mzalendo, Majira na Taifa Tanzania. Na moja kwa moja mkononi mwangu nina gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ndivyo wanavyosema wenyewe, Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Katika ukurasa wake wa mbele lenyewe linaanza na kichwa cha habari kinaandika Dkt. Mwinyi akutana na uongozi wa Ecobank, SMZ yawekeza zaidi ya 100 bilioni sekta ya afya. Masauni mikutano ya baraza la wafanyakazi ni vyanzo vya kujadili utekelezaji wa majukumu. Trump ashtushwa na waziri mkuu wa Italia. Wageni 65,581 waingia nchini Machi 2026. Waziri Rahma asifu uendelezaji ujenzi nyumba za kisasa, linaandika gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Uelekeo. Serikali kuendelea kudhibiti michango holela shuleni. Dr. Samia aimarisha biashara nje. CCM yajadiliana na Chakwera. Mwalimu aiunga mkono tume ya uchunguzi. Makatibu wa UVCCM wafundwa, linaandika gazeti la Uelekeo katika ukurasa wake wa mbele kabisa, ukurasa wa kwanza. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Taifa Tanzania. Kibaha yatenga milioni 700 kukarabati barabara zilizoharibiwa na mvua. Simba yairarua Fountain Gate 3-0 na kuisogelea Yanga. Ni habari ya ukurasa wa mwisho hii baadaye, lakini tumeisoma kwa sababu imeanikwa hapa katika ukurasa wa mbele kama muhtasari. Chadema warudi uwanjani, imebaki kuwekana sawa kichama pande mbili za muungano. JWTZ yatangaza nafasi za kujiunga. NMB yatoa milioni 500 BMH huduma za upandikizaji figo na uboho. Nizamu ya CCM kueleza kilichotokea Oktoba 29, linaandika gazeti la Taifa Tanzania. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Majira. Gazeti la Majira lenyewe linaandika kifo cha mtalii Zanzibar, funzo kiafya, kisaikolojia na kijamii, miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 90, bilioni 9 kuzinduliwa Kinondoni. Tulia Trust yaanza ujenzi nyumba ya mzee Mwakalindile. Benki ya Dunia yaridhishwa na maendeleo ya Tanzania, yaidhinisha trilioni 1.4 kwa ajili ya kutekeleza miradi miwili ya kimkakati kutokana na uhusiano imara uliopo kati yake na Tanzania pamoja na utekelezaji mzuri wa miradi na usimamizi mzuri wa sera zake za uchumi na fedha. Serikali yazidi kutekeleza mageuzi sekta ya fedha. TTCL yaingiza faida bilioni 22.9. Makampuni mengine inakuwaga wanatangaza wakiwa wanapata hasara, lakini TTCL imeingiza faida hiyo iliyoandikwa hapo, bilioni 22.9 faida, au sio? Wakipata hasara hawasemi. Uwekezaji kwenye SGR waanza kuzaa matunda, linaandika gazeti hili la Majira katika ukurasa wake wa mbele kabisa, ukurasa wa kwanza. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Mwananchi. Kigwangala alivyozuiwa asijiuzuru bunge kisa mahojiano maalum. Hao wamerudi. Ni bila shaka ni Chadema hapa, maana kuna habari picha ikiwaonyesha viongozi wa Chadema wakiongozwa na Heche. Serikali yafafanua hoja za wabunge mafuta kimya. Siri leseni 40 za madini kufutwa, Mavunde aonya. Asilimia 65 watoto hawana umahiri wa kusoma kuhesabu, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza. Na sasa nina gazeti la Wamachinga. Masauni, mikutano ya baraza la wafanyakazi ni nyenzo ya kujadili utekelezaji wa majukumu. Dr. Muyungi, Tanzania inatarajia kunufaika kikamilifu na fursa za uchumi wa bluu. Benki ya Dunia ya mwaga mamilioni Tanzania, yaridhishwa na hali ya maendeleo, yatoa trilioni 1.4 kutekeleza miradi miwili ya kimkakati katika sekta ya elimu na kusaidia kaya maskini. Uamuzi huo wa benki umetangazwa na makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayesimamia kanda Afrika Mashariki na Kusini, Dr. Ndiame Diop jijini Washington DC, linaandika gazeti la Wamachinga katika ukurasa wake wa mbele kabisa, ukurasa wa kwanza. Na sasa nina Sauti Yetu mkononi. Tanzania yapatiwa shilingi trilioni 1.4 kusaidia elimu. Wadau wakuna vichwa kufikia asilimia 80 matumizi ya nishati safi. Chadema yavuka viunzi viwili. Mnyika aagiza ofisi kufunguliwa, aitisha kamati kuu Aprili 28. Dr. Nshala afurahia jaji kuondolewa. Kamishna Mwenda, TRA itawafuata wakwepa kodi popote watakapojificha, asema lengo ni kuwalinda wanaozingatia sheria. Muhoja akomalia elimu kwa wananchi. Kama mtakapowafata popote walipo, lakini na huduma pia wanazozitolea kodi, hakikisheni zinakuwa sawa na kodi wanazozitoa kama mtakavyowafuata. Maji yatoke, umeme usisumbue, huduma zote wapate kikamilifu ili wawe na moyo wa kulipa hizo kodi zao. Tanzania Leo lenyewe linaandika shilingi bilioni 1.8 kujenga ofisi za TANAPA. Samia atabiriwa makubwa tena. Bosi Benki ya Dunia atabiri Tanzania kuwa nchi kubwa kiuchumi Afrika. Aridhishwa na mahusiano, asema uwekezaji wa benki umefikia trilioni 23.4, ni tofauti na utabiri wa IMF wa kuwa uchumi mkubwa Afrika Mashariki. JWTZ yafungua milango, vijana waitwa kujiunga. Rais Dr. Mwinyi akutana na uongozi wa Ecobank. Ni gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Na sasa nina gazeti la Mwana Habari. Masauni, mikutano ya baraza la wafanyakazi ni nyenzo ya kujadili utekelezaji wa majukumu. Wizara ya mambo ya nje kuvuna maarifa kwa mabalozi wastaafu. Benki ya Dunia yaridhishwa na maendeleo ya Tanzania, yaipa dola za Marekani milioni 550 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 1.4 kwa ajili ya kutekeleza miradi miwili ya kimkakati sekta za elimu na kusaidia kaya masikini. Kutekeleza miradi miwili ya kimkakati sekta za elimu. Sasa hii michango ya shule jamani, huko mashuleni, kwenye shule zetu za Kayumba ipungue sasa, maana michango ni mingi mpaka unaona bora irudishwe ada na inakuwa sio bure tena. Sasa kama tunapata msaada mikubwa namna hii kwa ajili ya kuboresha sekta hiyo ya elimu, angalieni utaratibu huo wa michango, na pia nyenzo za kusomea ziwe za kutosha mashuleni. Dr. Samia ameandika historia isiyofutika. Waziri Mkuu awataka Watanzania waache tabia ya kujidogosha. TARURA yaimarisha utekelezaji wa miradi ya DMDP, yasitisha ubora na utunzaji miundombinu, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa nina gazeti la Uhuru hapa. Mafanikio ya kishindo SGR, idadi ya abiria waliosafiri kwa kutumia treni ya mwendo kasi yatajwa. Wachumi wafunguka, kigogo Chauma aipa tano tume Jaji Chande. Dr. Mwinyi aitaja amani tunu kitaifa. Dr. Migiro Chakwera wateta, linaandika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza. Na sasa nina gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, lenyewe linaandika JWTZ yaita vijana kujiandikisha jeshini. NMB kutoa milioni 500 kupandikiza figo Uloto BMH. Mwanle aeleza historia nafasi ya uongozi wa mshikamano katika kuleta maendeleo. Wabunge wa msifu Samia kubana matumizi, walia wingi wa kodi. Wabunge wa msifu Samia kubana matumizi, walia wingi wa kodi. Dr. Mwinyi, mimi ni vitendo zaidi, asema uraisi ni mzigo, ajivunia uchumi kukua asilimia 35 miaka mitano, aeleza Zanzibar inavyojiandaa kuchimba mafuta, agusia serikali ya umoja. Serikali yafuta leseni 40 utafiti madini, mradi kuwapatia umeme wananchi milioni 8.6 ifikapo 2030 waanza. Msigwa, vyombo vya habari vichangie utekelezaji dira 2050. Tanzania yapata trilioni 1.4 za miradi ya kimkakati. Samia amlilia Askofu Mfumbaza. TEC yataja sababu kifo chake, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele kabisa, ukurasa wa kwanza. Ulikuwa nami Shedrack Kilasi, na hivi ndivyo ninavyokuaga mwanakwetu, lakini leo saa 2 kamili nitakuwepo hapa kwenye kipindi cha Sports Deliverance kwa ajili ya kukuangazia yale ya kimichezo kutoka ndani na nje, lakini bila kusahau habari za kitaa mchangani.